Unajua kitu gani napenda kutoka kwako?
Kitu gani?
Nikwambie?
Niambie. Usiniambie.
Yeah, nazipenda sana.
Basi kama ndo hivyo, yani nitafuga zitakuwa mpaka hapa.
Ah ah. Mimi sijasema uwe kama Osama. Yaani hivyo hivyo ulivyokuwa mimi ndo napenda.
Sawa.
Kwa wewe, babangu hakutoshi? Naongea na wewe. Babangu hakutoshi?
Unazunguka zunguka nini? Si uende kwenye pointi uondoke.
Yaani umezunguka kote huko hujaona na mwingine zaidi ya huyu, sio?
Binti, jishikilie tena, stop kadi tatu. Unaambiwa kwamba usiadaike na uzuri wa kikombe, utamu wa chai ni sukari. Upo. Kama kisiki hapa basi kimegenda ndaa. Wewe kibwengo mstaafu, naomba uchanganye kwato zako ufanye kuondoka. Tena fanya kuondoka sasa hivi kabla sijakuharibu. Najua unajua vizuri akili yangu ilivyokuwa sielewi. Mimi mwenzio nishakunywa uji wa mgonjwa, sawa?
Hivi kata mimi na nani kibwengo? Hapo sikia.
Yaani
Huo kabako huko kwa babangu nilikuja pale nyumbani nikakuachia, lakini kwa huyu ni kitu ambacho hakiwezekani. Afu huwezi kuongea na mimi hivyo wakati mwenyewe mbwa tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi sio hadhi yangu. Kwani wewe unataka kuniabisha ni kutaka mimi nisitoke na mtu kama wewe tunatembea na bimkubwa na bimdogo mjinga mjinga kama huyu? Kitu gani ambacho kwangu hujakipata? Kile unachotaka mimi nakupa. Leo mimi kunifanyia ujinga kama huu? Eh? Au kitu gani ambacho kwako mimi si? Yaani umeona mimi ambacho sina? Kama shepu ninalo, sura ninayo. Eh? Au kitu gani wewe ambacho nakupa mimi ambacho siwezi kukupa?
Aisha, naomba nisikilize. Mimi na wewe tutatafutana, tutaongea. Ila naomba uondoke maeneo haya.
Kwa mimi niondoke. Mimi niondoke sio?
ondoka, kwani hujasikia?
Wewe siongee na wewe, chunga mdomo wako. Alafu unapoongea na mjinga mwenzio yeye inabidi utulie. Sio unanielewa? Sijamalizana na wewe. Kwa mimi niondoke.
Nimekwambiaje? Sitaki tugombane. Mimi nitakutafuta wewe sehemu yoyote, tutaonana, tutaongea. Naomba uondoke basi.
Sasa sikia nikwambie kitu. Na imani ipo siku utakuja kunitafuta. Alafu siku unanitafuta nitakuwa sina muda tena na wewe. Leka akilini.
Bwana wewe ondoka zako, kumbuka baba taifa wewe. Bibi achana naye.
Sawa sawa.
Si unanipenda?
Nakupenda sana. Na hapa hapa yani jisikie upo nyumbani kwako. Kuwa huru.
Vijana wangu nimewaiteni hapa. Mazungumzo mazuri tutaongea. Kuwatambulisheni mama yenu dogo dogo huyu hapa nimekuja naye. Huyu ndio atakuwa mmiliki wa eneo lote. Hii majengo nini nini kila kitu. Mama yenu huyu. Unacheka nini mama mdogo?
Kwa bonda kama mimi nisiteki. Mara nifurahisha, maana mara mtuleta cheupe. Amwijao sijui mchina. Ni hatari.
Ujue makelele ya wanao mimi siyapendi. Sipendi kabisa mizozo. Waeleweshe wanao waelewe.
Kumbe leo naongeaga.
Hivi wewe mzee, wewe unajitambua vizuri?
Sana.
Hivi wewe wakuja kutuambia sisi wewe mama yetu wewe?
Ndio maana kila wakati ndio kisu kikali. Na ile dogo dogo hii cheupe cheupe. Huyu ndio atakuwa controller wa eneo lote hili. Nataka kwenda kumwandikisha mali yake.
Oya wewe Kishantobe. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu mzee ashaenda Mirembe mara 4. Kaenda mara ya kwanza, tumemrudisha mara ya pili, hii mara ya 4 karudi tena uraiani.
Ala la la. Mimi na Mirembe. Mimi baba yako mzazi na Mirembe mimi. Mimi mwendazimu.
Wewe umeenda Mirembe ndio.
Nitaenda lini? Au nikuzaa wewe nikiwa na mwendazimu? Wewe mtoto usirudie. Usikie mkangu. Hawa watoto nilikwambia wanakuwa hawana adabu. Mbele ya mzazi wao nasema lolote hili. Sasa ndio maana nasema nakukabidhi haraka haraka ili wao wasije kupoteza muda.
Yaani wewe kuna siku utakuja kunitambulisha hadi huyu mwanao mkeo kwa unakoelekea.
Na wewe sasa kumekucha.
Sasa wewe unaanza kutukana.
Bora tange na wewe tu kama vipi.
Sitaki.
Yaani mkubali, msikubali, mimi ndo mama yenu. Baba yenu mwenyewe kanichagua, sasa kazi kwenu. Mtake msitake, mimi ndo mama yenu.
Ila mzee, mimi ni mkubwa nimemuelewa.
Sasa wewe ndio unakuaminia jembe.
Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Ah, basi sasa nenda kwenye ile chumba kile kafanye fanye namni.
Sasa ni mkubwa huyu bwana.
Ah, wewe unaenda wapi? Kaa kwanza.
Sasa nenda kujenga hapa kwamba mzee nimuonyeshe mipaka.
Kaa hapa kwanza, kaa. Ngoja kwanza wajenge nini tena? Ah, hapana, nitamwelekeza mwenyewe na nakwenda kumwandikia list nini zote kibali chote ya kuishi moja kwa moja mali yake kumkabidhi. Sio wewe. Wewe unatakiwa mzungumze na dada yako na nini kwamba mama kaja yule mambo yote sawa. Sasa jadilianeni. Mimi naenda kuandika hati yake ili akabidhiwe.
Oya. Hivi huyu mzee babake alikuwa nani?
Asa namuuliza nani? Kata mimi na wewe dada wa kuzaliwa.
Sasa sikiliza hapa, tufanye kitu kimoja. Huyu mzee akatuonyeshe kaburi la babu. Tufukue lile kaburi, tuangalie ile mifupa ya babu, ubongo tukapime tuone, maana huyu mzee chenga sana, ajitambui huyu.
Hey. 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 Wewe malaya, wewe kahaba, wewe mchafu. Kwa hiyo wewe ndo mpenzi wa Zomboko?
Unaniuliza au unajibu swali?
Ah, Mungu nipe usimpe donda, nipe raha mie nilee juu kwa juu. No. Mtu mzima huna haya wewe, na mwenye haya sio jirani yako kusema nini utazipata. Laana kumtu. Mungu aninyime mwana kama wewe.
Hivi wewe, hebu jiangalie kwanza. Ungekuwa mwanamke, kwani usingekuwa ndani? Hebu jifikirie, kwa nini kakuacha wewe kanishika mimi kaniweka ndani? Labda kuna kitu ambacho kakikosa kwako na ndio maana kaja kwangu. Kwa hiyo kama huna cha kufanya, changanya mbaliga, usiniharibie siku.
Unachekesha na kufurahisha. Alikwambia kwamba mimi na shida kwa humo ndani nani? Mimi house girl. Dear house girl. Sikia nikwambie uzuri. Tena nisikilize uzuri. Mimi sijafuata Zomboko hapa. Nimekuja na mambo yangu. Upo. Nimefuata pesa zangu. Sawa? Nimefuata pesa zangu kwa Zomboko. Sijamfuata wewe bwana wako midevu kapa gelo chooni nampeleka wapi mimi?
Kwa hiyo inanihusu nini?
Oya, vipi hapo kwani?
Haya ni juu yako.
Hebu jiheshimu. Hebu njoo msikilize huyu mtu ananichanganya mimi simuelewi.